Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kimepokea utekelezaji wa miradi mbalimbali katika wilaya Ilala na Temeke, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo chama hicho kimepongeza utekelezaji wa miradi hiyo ambayo inaonyesha kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Katika wilaya Ilala, mkuu wa wilaya hiyo Ng'wilabuzu Ludigija aliwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo mwaka 21-22, ambapo amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zilizowezesha kutekelezwa kwa miradi ya elimu, afya pamoja na miundombinu ya barabara.
Waheshimiwa madiwani, wapenzi na wakeleketwa wote wa Chama cha Mapinduzi wanayo kila sababu ya kutembea kifua mbele, wakijua kwamba tunaye jemedali, rais wetu shupavu, mama anayejali, kwa kuhakikisha kwamba changamoto tulizokuwa nazo na ambazo tunazo bado zitaendelea kupatiwa ufumbuzi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu.
Na kwa sababu hatukumwangusha, tutapata vingi zaidi. Kwa hiyo tujipange mkao wa kufanya kazi ili kujenga nchi yetu. Tuna mambo mengi tunayahitaji, lakini tukijitahidi kushirikiana naye kwa kufanya yale ambayo ameamua, tutasonga mbele.
Katika wilaya Temeke, mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo amesema wananchi wa wilaya hiyo wamempongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na mpango wake wa elimu na ujenzi wa madarasa ya Uviko ambayo yamesaidia watoto wote kwenda shule, lakini kukaa katika majengo ya kisasa na yaliyoboreshwa.
Kwa hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya kwa vijana, watoto wa Kitanzania, tafsiri yake ni kuwa moyo wake umejaa vijana. Moyo wa Mheshimiwa Rais umejaa watoto wa Tanzania. Anaelekeza miundombinu ya maendeleo ili kuhakikisha kizazi kinachokuja kinaweza kujitegemea na kusukuma gurudumu la maendeleo na kuifikisha Tanzania kule ambako sote tunataka ifike.
Mama yetu anastahili
pongezi nyingi na hongera sana.
Fedha ambazo zimetumika kwenye
madarasa ya Uviko peke yake ni bilioni 3.14, lakini kwa madarasa ya sekondari na elimu ya sekondari bilioni 10. Sio fedha kidogo, nyingi.
ni fedha
Ametumia kwenye eneo
la afya
kuleta bilioni 1.5. Wanatemeke tunastahili kujipongeza sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.